Vipi mtazamaji wa ZamaradiTV, kipindi hewani ni Mtaani. Mtaani leo tuko huku Goba Mzaramuni. Huku bwana kuna tukio ambalo limetokea.
Sababu kubwa ambayo familia inahitaji kwamba ndugu yao aachane na huyo mwanamama ni kwamba wanahitaji ndugu yao arudi kwenye majukumu yake kama zamani, kwa sababu sasa hivi alikuwa anahudumia watoto, lakini sasa hivi hahudumii watoto, amhudumii mama, na huyo kijana ni tayari ana watoto watatu. Kwa hiyo haya majukumu yote yapo kwa mama, na mama mwenyewe umri wake ni umeenda. Kikubwa ambacho wanalilia ni kwamba kaka yao arudi kwenye majukumu yake kama zamani, na kingine inavyosemekana kwamba kaka yao toka awe na huyo mwanamke amekuwa ni mlevi wa kupindukia. Kwa hiyo wao kama familia wanataka wamchukue kaka yao wamtibie. Sasa wakati wanayahitaji hayo yote yatokee, kuna vurugu ambazo zilitokea. Je, chanzo cha hiyo vurugu ni nini? Walifanikiwa kumsaidia kaka yao kutoka katika hayo matatizo ambayo wenyewe wanadai ni matatizo? Je, kutoka katika hayo matatizo ambayo wako nayo?
Tuko na mama, huyu mama ni mama wa kijana ambaye inasemekana kwamba huyo kijana anaishi na mama ambaye kamzidi umri. Sasa mama kama mama anasema yeye mahusiano hayo hajayabariki na hayatambui kwa sababu kijana wake amebadilisha tabia zake za zamani, ni kazidi kuwa mlevi, ana watoto lakini hahudumii. Sasa mama kama mama yeye atuambie, je, kijana wake awali alikuwaje? Na kwa nini familia kama familia au mama kama mama hataki? Atuambie kwa undani kwa nini yeye mama kama mama hayataki hayo mahusiano, wakati wanasema kwamba Waswahili mapenzi ni mapenzi, umri sio tija. Sasa yeye kwa nini mama hataki hayo mahusiano? Je, kuna sababu gani? Yeye kama mama kama mzazi atuambie. Mama, heshima yako.
Marahaba za leo.
Salama.
Mimi hapa siyataki mwanangu aishi na yule mwanamke kwa sababu kuna mke aliyooa wa kwanza ameniachia watoto wawili hapa nyumbani baada ya kuachana naye, na msababishaji ni yule mwanamke mkubwa yule. Baada ya kukaa na nani kuanza mahusiano na yule mwanamke, akamwacha mke wake ambaye aliyokuwa anaishi naye, ambaye namtambua mimi tumefunga mali hapa na tunamfahamu na alikuwa anaishi naye na mpaka wamejenga. Matokeo yake akampiga sana yule mwanamke akaondoka, yule mama ndo kaingia kwenye nyumba ya yule. Sasa hivi karibu ni miaka 6 ama 5 hivi anaye yule mwanamke. Sioni maendeleo. Hawa watoto nakaa nao mimi, mtoto mmoja la 7, mtoto mmoja anaenda la 6, la 7 sasa atakapomaliza mwenzie. Watoto hao aliokuwa anahudumia ni huyu marehemu kiundani zaidi. Chakula yeye, nini, yeye ni pombe sasa zimezidi pombe, analala mpaka hajielewi. Sasa nafikiria sasa haya maisha gani? Na mimi ni mtu mzima. Ndio maana namtetea mwanangu arudi alee familia yake. Hapa nina mtoto mmoja tena mlemavu yuko hapa nyumbani. Kwa hiyo watoto wote watatu wananilemea mimi, na sasa hivi tena mtoto wa marehemu anaongezeka, wote wanilemee mimi. Mimi sina kazi na yeye ni kijana wa kufanya kazi bado bado kabisa, wa 88 nimemzaa, lakini haeleweki. Yaani sasa kinachoniuma zaidi, msiba huko ndani, mwanamke yule kaja kwa mkodia pikipiki kampeleka kwake, na wakati yule mwanamke walikuwa wameshatengana na kumtolea vitu nje Najua mimi sasa hivi yule mwanamke hanaye yeye, lakini siku ya msiba kamtekenya hapa, kamchukua, kaenda kulala kwake mpaka makaburini hakwenda. Kwa kweli naumia sana. Hakwenda kumzika dadake. Yeye kama ni binadamu anafahamu msiba ni nini. Kwa nini anifanyie hivi? Ndio maana sasa nikasema jamani, maisha ya kaka yenu sio maisha. Na hapa nyumbani patakuwa hakuna huduma yoyote ya watoto. Watoto wanasoma, nataka hela kila siku, buku za kwenda shule atatoa nani? Na aliyekuwa anamsaidia dada yake. Dada yake sasa hayupo. Ndio maana nikawaita wanangu, njooni hapa nina swala hili, mfuateni kaka yenu. Ana wiki sasa afike nyumbani. Ni mtu tu akifika hapa mara moja sha, alivyofika siku nyingine nikamuuliza, we bwana unalala wapi? Na msiba uko hapo, watu wote wako hapo nyumbani hawajatawanyika 40 bado. Watu wameacha kazi zao huko, wamekuja kutufariji hapa. Wewe haupo. Wewe sasa ndio kukazana kuleta sukari nini mpaka 40 ifike. Hawa nao kaa hapo wanataka huduma. Akasema mama, mimi nitakuja kulala hapa nyumbani. Simuoni mpaka leo. Ameanza anasema pombe mimi kuanzia leo naacha. Na kweli maendeleo siku mbili anamuona nafuu. Sasa ndio kisha ingia tena kule kule kwa yule mwanamke ambaye kuna kunywa pombe kwa kupitiliza. Na wakati ameshamwacha nashangaa tena anarudi vipi? Ndio hilo linaloniuma. Anarudi vipi tena kule wakati yeye ameshamtolea na alimuita babake mdogo. Baba, mimi huyu sinaye tena, madam tutakuja kuumizana huko mbeleni. Lakini mimi natoa vyombo vyangu na napanga chumba changu. Na kweli kapanga. Sasa iweje siku ya msiba mbebe yule akalale naye kule na watu wamejaa hapa hatujazika. Kwa kweli linaniuma sana.
Mtazamaji, kama unakumbuka wiki 3 nyuma kuna tukio lilitokea huko Goba Matosa, na sisi ZamaradiTV tulikuja kuwajulisha kuhusu hilo tukio. Sasa hilo tukio ambalo lilitokea ni binti ambaye aliuliwa, inavyosemekana kwamba kauliwa na mumewe ambaye alikuwa anaishi naye. Sasa huyo binti katika hiyo hiyo familia, huyu ambaye anaongelewa hapa ni kaka ambaye yupo kwenye hiyo familia. Sasa marehemu wakati yuko hai alikuwa anaitekea familia. Sasa hivi mama ambacho yeye anakiongea kwamba baada ya marehemu kuondoka, msaada wa karibu wa kama mtoto haupati tena. Kwa hiyo sababu yake kubwa mama anachokiomba kwa huyo mwanamke ambaye anaishi na kijana wake aweze kumwachia, kwa sababu yeye kama yeye kwa sasa hivi anahitaji msaada kutokana na majukumu ambayo anakutana nayo yeye kama mzazi, na kama tunavyomuona huyu mama umri wake sio wa kupambana tena, ina maana huyo kijana inabidi ampambanie mama yake. Nachotaka kumuuliza mama, je, yeye mama kama mama alishakaa na huyo mwanamke kuongea naye kwamba toka ulivyokuwa na mwanangu kuna huduma ambazo mimi kama mama sizipati, lakini ukiachilia mbali mimi kama mama kuna watoto hapa, huyu baba haangalii watoto, wewe kama mama wa familia ili wewe unalionaje ili tusaidiane. Je, mama ulishafanya hivyo?
Mimi nishakwenda kwake na kumwambia Asifiwe aleti chochote kule nyumbani. Mbona ananiambia hapa amepata hela amekuachia? Kunasema hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu anachoniletea mimi pale. Akasema yeye akitoka huko anasema wewe anakuachia hela huko za watoto. Hao watoto nikiwatuma kule wanarudi hivi hivi. Wanakimbilia kwa shangazi yao kwa vile walikuwa jirani, wanakimbilia kwa shangazi yao, utaona ndio amewapa hela ya shule, kama kuna unga amewapa, wanarudi watoto. Yaani ni kitu cha kubabaisha babaisha tu, hakuna utulivu wowote na uhakika wowote. Wanarudi kule hatujapewa, ama baba hatujamkuta, mama akaenda sokoni ana kazi zake za mboga huyo mama yao. Basi ni hivyo, hakuna ile umakini Asifiwe kama siku zote miaka yote. Aje mwenyewe huko amebeba unga na uweka hapa, mama hela hii, kitu kama hicho hakuna.
Na kwa nini mama wewe unahisi kwamba mwanao kabadilika ni kutokana na yule mwanamke? Kwa nini usihisi labda Asifiwe labda kuna marafiki ambao kawapata, lakini wewe unaona sana sana ni yule mwanamke ndo kambadilisha? Yaani kuna viashiria gani ambavyo vimekuonyesha kwamba huyu mwanamke ndo chanzo cha haya matatizo yote?
Yaani niko 100% ni mwanamke aliyombadilisha. Kwa sababu rafiki zake, yule ni dereva mzuri na makenika. Marafiki zake wanahuzunika sana. Mama pambana, wanakuja kuniambia hapa. Pambana, mbona Asifiwe anakuwa hivi? Pombe gani anazokunywa yeye hadi anasahau familia, Ama yeye tu kujimuni ile pombe hawezi. Kwa sababu gani? Kwa hiyo pambana mama. Lakini sasa naona ni yule mwanamke kwa vile atake hata kutulia hapa nyumbani atulii, anakuwa kule saa zote. Kwa hiyo yeye mwenzangu kule akilala atampikia ugali atakula, kesho anaamka anaenda kutafuta, anamtafutia yeye, sio mimi tena hapa. Kwa hiyo mimi na huzuni, naomba amuache mtoto wangu, niangalie wapi anapokwenda kuteleza tena. Na mimi moja kwa moja niko kwa yule mwanamke. Manake marafiki wote wanamhurumia sana. Wanasema rafiki ni nani, Sifiwe ni mtu wa kazi. Sisi wenyewe tunamjua Sifiwe jembe. Kwa magari yeye mwenyewe makenika na yeye nani. Lakini haeleweki. Temboni nzima ndio kwa waanzilishi wa vijiwe. Lakini wanamhurumia jinsi anavyokuwa, analewa, analala popote, haeleweki. Na hapa mimi ndo sina huduma. Na watoto wako hapo kanipakia. Yule mwanamke mwingine yuko kwao. Watoto wote ninao hapa. Ni muda mrefu ninao hapa.
Je, mama, ushakaa chini na Asifiwe kumwambia kwamba upendezwi na mahusiano yake?
Nimesema sana, hata familia yote ndio maana wanakasirika. Hata familia yote nimemwambia wewe muache yule, mrudie mkeo. Ulimuoa wewe, ulimpiga kwa sababu ya yule pale. Lakini mrudie mke wako, mke wake tumemuita hapa. Vipi mke wako mumeo unataka kuishi naye? Anasema mimi niko tayari mradi aache pombe. Nitaachaje mimi nimejenga pale na nina watoto naye, siwezi kumwacha yule, mimi ni mume wangu. Kwa sababu ya pombe ndo hizo mimi nashindwa kuishi naye tena. Nitaishi naye vipi mtu yuko vile? Lakini akiacha pombe mimi wakati wote mama niko tayari kurudia na mume wangu. Na familia yote hapa wamemuita, sio msiba huu tu, kulikuwa msiba wa kakangu pale, wakamtafuta Asifiwe, Asifiwe. Vipi uko tayari kurudiana mama Dani? Akasema niko tayari. Ila tu ndo hivi hali yenyewe hii ya pombe hii. Hizi pombe wewe utaacha. Ukikubali kurudiana huyu utaacha, utakuwa maana yake mwanamke wake huyo hanywi. Yule kule naona anakunywa, mimi sielewi. Ndio hivi.
Huyu ni mama wa Asifiwe. Anacholalamika mama, anaomba kwamba kijana wake aachane na huyo mama kwa sababu tayari ni mama ambaye amemzidi umri, lakini pia inavyosemekana kwa mujibu wa mama mwenyewe anavyosema kwamba huyo mama ana 100% kwamba yeye ndo kambadilisha tabia mwanaye. Sasa hapa tumeongea na mama, nataka tuongee kwa sababu ni familia nzima wanasema kwamba hawataki ndugu yao awe na huyo mwanamke. Sasa hapa tuisikilize hawa ndugu wengine watuambie ni kwa nini hawataki ndugu yao awe na huyo mwanamke na kwa nini wanamchagulia mwanamke wa kuishi naye.
Mi naitwa Stella, ni dada wa Asifiwe, kakaangu ambaye tumetokea huo ugomvi. Huo ugomvi ni kwamba umeanzia kakaangu anatembea na huyo mwanamke siku nyingi. Baada ya kuanza tu kutembea naye, matatizo yamemkuta, yani anakuwa analewa sana, yani analewa kupita kiasi, katelekeza familia, kamwachia mama familia, watoto wake watatu anashindwa kuwahudumia, yani kuna mambo mengi ambayo ya kifamilia zaidi. Kwa hiyo tulienda tukamuomba ushirikiano huyo mwanamke. Tulivyomuomba ushirikiano kwamba tunataka tumsaidie ndugu yetu kumtibia kwa sababu hizo tabia zake za kulewa mpaka anajikojolea nini, akatutukana. Hakutujibu majibu mazuri. Baada ya kutokutujibu majibu mazuri, hapo ndo ugomvi ulipoanzia.
Kwa hiyo nyi sababu kubwa ambayo inawafanya msitaki kaka yenu, kwa sababu mnasema kwamba kaka yenu ana umri mdogo. Nyi kaka yenu ni amezaliwa mwaka gani?
Kaka yetu ni wa 90.
Huyu ni Stella, huyu ni dada wa Asifiwe. Tunachotaka kujua, je, ni sababu gani haswa iliyowafanya mpaka yani wagombane? Ni nini ambacho wanagombania kati ya wao na wifi yao? Kikubwa ni kipi chanzo cha ugomvi ya hayo yote mpaka yametokea yale yaliyotokea?
Sababu kubwa ni kwamba kaka yetu toka anze na huyu mwanamke akaanza kunywa pombe, ana mpaka anajikojolea, katelekeza familia kwa mama, ana watoto watatu, wote wanahitaji huduma, wanatakiwa wasome waende shule, anatakiwa walipie hela za shule, anatakiwa awalipie hela za tuition, lakini yeye hajali na hayo. Yeye ni akienda kwa mwanamke akirudi, anarudi kashalewa, hajiwezi tena, hawezi chochote, hawezi kwenda hata kazini kufanya kazi.
Kwa maana tulitoka hapa tukaenda kwa yule mwanamke tukaongea naye, sisi tunataka tumtibie ndugu yetu, tunaomba kwanza utuachie tumtibie ili swala la pombe aache, maana haliko vizuri kwenye familia. Tumekaa tumeona kwamba tumchukue tuje tufanyeje, tumtibie. Ungetuachia kwanza tumtibie, nyie mapenzi yenu sisi hatuwezi kufanyeje kuingilia, maana mapenzi ni ya kwenu nyie wawili, ila sisi swala letu kwamba lililotuleta kwako tunataka tumtibie ndugu yetu. Hapo ndo matatizo yalipoanzia.
Yeye huyo mwanamke yeye atumii kilevi chochote?
Anakunywa pombe na ugoro anakula, ninavyosikia taarifa zake.
Na huyo mwanamke, hawa watoto ambao wako huku ni watoto wake au ni mwanamke ambaye hajazaa naye?
Hajazaa naye hata mtoto mmoja, hao wote ni watoto wake yeye mwanaume.
Na inavyosemekana kwamba nyinyi mnataka kwamba kaka yenu achane na yule mwanamke kwa sababu mwanamke kamzidi umri, nyinyi ndio iko kikubwa mnachokitaka. Je, hilo wewe unaliongeleaje?
Masuala kuzidi umri ni kweli kamzidi umri parefu tu, ila kingine huwezi kumpangia mtu eti mwanamke wa kumtongoza, lakini kwa hili swala linalotokea kwamba mtu mpaka analewa, anapolala hapo hapo, yani anaweza kazima siku nzima asifanye kazi yoyote na asihudumie familia yake. Kweli hilo swala ndo lililotufanya mpaka tumefika kwa huyu mwanamke.
Asifiwe kabla hajakutana na huyu mwanamke ambaye yuko naye sasa hivi, alikuwa hanywi pombe?
Alikuwa anakunywa lakini zile za kiustaarabu, anakunywa zake bia, anarudi nyumbani mzima na familia yake alikuwa anaihudumia vizuri.
Kwa hiyo baada ya kukutana na huyu mwanamke ndo huduma tena hazipatikani, labda kazidi kunywa pombe, au ni kitu gani kikubwa haswa ambacho kimebadilika mpaka nyi familia mnasema hapana, hii haiko sawa?
Yaani hiyo miaka yote alokaa naye, yani ndo alivyokaa naye miaka hiyo ya nyuma mpaka sasa ni analewa sana. Kabla ya hapo alikuwa halewi kama hivyo alivyoanza na huyu mwanamke. Ndo sababu iliyotuona kwanza tumekaa tumefikiria alianzia wapi. Toka kaanzana na huyo mwanamke ndo chanzo kikubwa kimeanzia hapo.
Hapa niko na familia. Hii familia ndo ilikuwa ikimgombania ndugu yao, wanataka ndugu yao arudi tena kwenye familia, endelee na majukumu yake kama kawaida. Mimi nachotaka niwaulize, ndugu yao nyuma alikuwaje? Wao kama wao watuambie.
Yaani ndugu yetu nyuma alikuwa yani ni mtu mzuri sana. Yaani alikuwa anasaidia familia, hata si wenyewe tulikuwa tunafurahi. Mimi mwenyewe tu hata kwangu nikiwa na shida nikimpigia kaka, leo hata sielewi hapa anakutumia. Yaani alikuwa vizuri, akiweka unga kwake, unga kwa mama. Kama akinunua mchele, hapa kwa mama. Akipita mama hela ya kula hii. Lakini sasa hivi yani tunashangaa. Yaani kilichompata mpaka sasa hivi tunashangaa, yani alivyompata yule mwanamke. Yaani ndo kabadilika balaa. Mimi mwenyewe nishamchukua, maana mimi ni dada yake. Kutoka yeye ndo mimi. Nishamchukua nimekaa naye kwangu. Yaani hii nimtoe huku, labda akifika kule kidogo anapunguza, anakaa vizuri, tunakula, tunacheka vizuri. Lakini akija huku, yaani hujamuona tu mtazamaji, yani anavyokunywa. Yaani anasikitisha. Yaani tunahisi hata yule mwanamke sijui ni mchawi au ni vipi, yaani sijui hata anamwekea nini. Yaani anakunywa balaa, yaani asaidii familia kabisa. Sasa hivi asaidii kabisa. Hapa nyumbani mama maisha yake yenyewe ndo haya, hana kazi hana nini, sisi ndo tunaohangaika. Mimi na mdogo wangu marehemu ndo tulikuwa tunamtupia mama. Sasa mwingine sasa hivi kashapungua, nimebaki peke yangu. Mdogo wangu wa mwisho huyu hana kazi. Kakaangu ndo hivyo. Hapa nyumbani ana watoto watatu. Mimi mwenyewe nina watoto wawili. Mtoto wa marehemu, watoto watano. Peke yangu mimi nitaweza? Yaani sitaweza.
Ukiachilia mbali kaka yako au wifi yako, kwanza kifamilia nyinyi mnamtambua yule? Labda kaka yenu alishakuja kuwatambulisha?
Hatumtambui.
Na ushai kukaa na kaka yako kumwambia kwamba haya mahusiano kaka sio mazuri kutokana na sasa hivi umebadilika, umekuwa mlevi sana? Mshai kukaa naye kuongea naye?
Yaani nishaongea naye mara nyingi, ndio maana namchukuaga nakaa naye kwangu. Nishaongea naye mara nyingi sana.
Na yeye mwenyewe alisemaje?
Ye mwenyewe yani ina maana hamtaki, ila anahisi kuna dawa anawezomwekea. Kwa sababu hamtaki hata. Yaani akishawekewa hizo dawa ndo sasa hivi ukimwambia, kwani huyu mtanichagulia mwanamke? Mtanifanya nini? Yaani kama kuna dawa, lakini mimi nikikaa naye hamzungumzii huyo mwanamke kabisa.
Hamzungumzii wala hamuwazi nikikaa naye mimi kule. Lakini akirudi huku tu cha kwanza anafikia kule. Ina maana kama kuna kitu anamwekea.
Na mmesema kwamba mnataka kumtibia aachane na hiyo hali. Mlishaenda hospitali, labda daktari akawaambia kwamba inabidi yeye mwenyewe aje? Yaani kuna taratibu yoyote ambayo mmeifanya kwamba arudi kwenye hiyo hali yake ya zamani?
Yaani kwa tatizo hilo sio la hospitali. Kuna dawa tu anatumia, yani kwenye maombi na dawa za kawaida. Lakini hizo dawa unaweza ukaenda ukamchukulia dawa. Dawa anakuja nazo hapa nyumbani, ndo akae hapa nyumbani anywe zile dawa amalize. Lakini unashangaa anakatisha dozi, anaenda tena kwa yule mwanamke.
Kwa hiyo nyinyi mnachotaka kabisa ni kwamba mnataka Asifiwe arudi nyumbani.
Tunataka yeye arudi hapa nyumbani, tunamuhangaikia kama dawa au kama za kuoga aoge hapa. Kwenye maombi tuende naye kwenye maombi, tunarudi naye hapa. Haya mafuta anywe hapa, maji anywe hapa. Hatutaki aende kwa yule mwanamke, akienda kule tu atumii hivyo vitu.
Huyo mwanamke kwani yeye anakunywa?
Huyo mwanamke anavyoonekana anakunywa ugoro naye anavuta sijui bangi, kila kitu. Yaani haeleweki.
Mtazamaji, ni Mtaani, na leo kwenye Mtaani tuko na matukio ambayo yanatokea. Sasa moja ya tukio ni ile ambalo tunaloendelea nalo, familia wanataka kaka yao aachane na mwanamke ambaye anaishi naye. Sasa hapa niko na moja ya dada mwingine, na yeye atuambie ni sababu gani kubwa ambazo zinawafanya kwamba hawataki kaka yao aendelee na huyo mwanamke.
Yaani kwanza mimi kama mimi, yani hakuna kitu leo inaniuma kakaangu kuwa katika hali ile. Yaani leo inaniuma vibaya mno kwa sababu kakaangu zamani alikuwa ni yani handsome boy wa maana. Ukiambiwa yule pale mtoto wa Mbwala, unasema mtoto wa Mbwala kweli. Lakini kakaangu alivyoharibika katika maisha yake mpaka anaacha familia yake anakuwa vile kwa sababu ya mwanamke. Yaani nikimwangalia kakaangu nasema hapana, na nilijitahidi. Tulikaa familia kama familia madada, tukamuita kaka yetu kwenye msiba mjomba wetu. Tukamuita kaka yetu ndani, tukamuuliza kaka, una shida gani? Akasema mimi mwenyewe sielewi, kwa nini unalewa kakaangu? Anasema mwenyewe nashangaa najikuta tu nalewa. Tukamwambia, mimi nikabeba jukumu kama dada, nikamwambia jamani, nipeni mpaka 40 ya mjomba. Yaani huyu atakuwa yuko vizuri kashapona. Sawa sawa, nikatoka na kakaangu, nikatoka naye, nikaenda kuhangaika naye, tunaenda vizuri, tunarudi na dawa anatumia vizuri. Katumia wiki tatu tu, baada ya hapo alilewa wiki nzima, kazima kabisa nazima kabisa kama kafa. Nikashangaa hivi hapa, hii ni hali ya kawaida au kuna kitu hapa? Nikajiuliza maswali mimi mwenyewe tu, ni moyo ukafa ganzi. Lakini kwa hapa katikati siku mbili hizi nilikuwa nampeleka kwenye maombi wapi? Kwa kuhani Musa. Ikifika Jumanne nampigia simu twende, tunaenda. Kwa kuhani Musa anachukua vifaa vya kiroho anarudi. Lakini sasa vile vifaa vya kiroho vikifikwa hapa atatumia siku ile alokuja navyo, anaviweka ndani. Akishaondoka kesho atumii, umuoni, kesho kutwa atumii, umuoni. Ikifika Ijumaa nampigia tena simu twende, tunaenda. Tukifika kule maombi, tukirudi hapa akila anaondoka Matosa. Mara ya mwisho juzi Jumatano nimempigia simu twende kwenye maombi. Sawa dada. Mimi nimefika kwenye maombi, yeye hajafika. Niko ndani, kumbe yeye kaja, mimi hatujaonana. Mimi natoka nje nimeenda uani chooni, na yeye katoka kaenda chooni, ndo nikamwona kumbe kaja. Tukaja tukaonana. Baada ya kuonana nikamwambia kaka yangu, hivi mbona nasikia lawama kwamba wewe umehamia kule kwa nani, kwa yule mshangazi wako? Kwa nini unaenda kule?
Kwa nini mshangazi kwanza?
Ni mtu mzima. Yaani unajua mshangazi ni mtu mzima.
Mtu mzima na umri gani?
Kazaliwa mwaka 70, afu kaka yetu kazaliwa 90. Mimi hapa mdogo. Umeona? Naambia kwa nini unaenda kule kwa mshangazi wako? Akawa anacheka. Mimi waga nikimwambia kitu anijibugi, anacheka tu. Nikamwambia sasa sikiliza nikwambie. Kwa taarifa nilizozipata hapa mpaka kwa makuhani, kwa sababu kuhani ukishamuelezea tatizo lako anakuwa na uelewa fulani hapa kuna nini kinaendelea. Kuhani mkasema kwamba wewe una mshangazi, una mwanamke unakaa naye, anakumiliki mkubwa. Kwa hiyo mwanamke pia anachangia matatizo yako. Kwa hiyo kakaangu, ninachokuomba hata hizo dawa, yani hayo mafuta unachukua maji, hutakiwi kwenda kutumia ukiwa kwa wala. Unataka upone, chukua mafuta, vifaa tumia, ukishapona mambo mengine yatafuata. Mbona hivyo ni vitu ambavyo vipo.
Kuliko hali hiyo uliokuwa nayo. Na hapa tunavyokuambia tunataka tumfate yule, tumwambie akuache kwanza tumtibie. Akacheka sana akaniambiaje, mnamfuata mtamuweza? Nikamwambiaje, sisi tunamfuata mpaka nimekuambia ujue tushakaa kikao na hapa unavyoniambia nimeitwa Matosa na mamdogo, naenda kwa ajili ya swala lako. Tunamfuata na tutamweza. Kwanza kama hataki taka kutupiga mimi na Jeni tu yule tunammudu. Akacheka sana akajua masiala. Tukaja huku tukakaa kikao juzi ndo tukaenda kule tukaonana na mjumbe, ndo mpaka hiyo unaona hali inatokea mpaka leo purukushani.
Mimi nachotaka kujua au watazamaji ambao wanaangalia pia wanachotaka kujua, je, ulishawahi kukaa au nyi kama familia au kama madada mlishawahi kukaa na wifi yenu kumwambia kwamba wifi, sisi tunataka kaka abadilike, labda yeye hakuwasikiliza au ni maamuzi gani aliyachukua baada ya kumwambia?
Yaani katika mahusiano yao na katika maisha yao walioishi hatujawahi kumkubali mpaka tukakaa tukamuuliza, yani bado hatujamkubali mpaka sasa hivi kuwa kama wifi. Kwa hiyo hatuwezi kukaa naye tukamuuliza chochote.
Hamjamkubali kwa nini?
Mtu mzima au uelewi?
Tumpendi balaa.
Alafu
Cha kwanza,
cha kwanza ni mtu mzima, maana ni ukisema mtu mzima ni mbibi kabisa. Alafu cha pili,
bibi ana miaka mingapi?
mtu aliozaliwa mwaka 70 ana miaka mingapi?
Ana miaka 70.
Mwaka 70 ana miaka mingapi? Ndio mbibi. Umeelewa? Alafu pili, yeye ni chanzo kikubwa sana cha kaka yetu kuwa katika maisha yale, kwa sababu from nowhere, yani kwa maisha tu ya kawaida, kama mimi niwe na bwanangu, umenielewa, nampenda tu vizuri, aje ananuka pombe, mimi sipendi, lazima nitamkataza. Sinampenda na yeye si ananipenda, atanisikiliza. Ila yeye anasema yule anampenda kinafiki, yule ampendi. Angekuwa anampenda angemrekebisha, Asifiwe, angekaa vizuri, sisi tusingemfuata pamoja na ukubwa wake. Lakini kutokana na ukiangalia jitu zima kubwa libibi, bado anampotosha kaka yetu. Anavuta sigara nini bugolo, naona sio hata bangi anavuta, anakunywa pombe, pombe zenyewe sijui double kiki, wanzuki zote anafanya nini? Anakunywa. Roho lazima ituume. Angekuwa anakaa naye kaka yetu sopsopo, akija hapa maisha yake yani kama alivyokuwa zamani, yeye angebaki na ubibi wake na angebaki na ukijana wao, angekaa. Lakini sasa kwa hilo hapana, hatuwezi kumkubali. Yani akae hata aishi naye, akaishi naye miaka buku, lakini sisi hatuwezi kumkubali, tumeshamkataa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nyinyi kama familia ni hatua gani ambazo mmezichukua kumrudisha ndugu yenu?
Hatua tulizochukua ndio hizo, tumeenda kwa mjumbe, tumefanya prosesi zote za mjumbe, lakini kilichovuruga kwamba yule mwanamke kama kuna kitu anajiamini, umenielewa? Yaani nahisi kama unajua ukiwa unafanya kitu unajiamini nini unachokifanya, kwa hiyo mtu yote hawezi kukubabaisha. Kwa hiyo majibu alikuwa anatujibu pale kwa mjumbe, tukiwa kama sisi ni madada wa yule kaka, na yule kaka anaonekana kama akili yake ishachotwa, yuko kama kabezi kule. Kwa hiyo sasa yule akawa analeta dharau sisi, na ndio maana tumemkunguta.
Kwa mjumbe yeye aliwaambia nini yeye wifi yenu?
Asubuhi tulivyoenda akasema hivi, simuachi kaka yenu, simuachi, labda nife na yeye afe, simuachi na wala akija simfukuzi. Juu unanielewa, simfukuzi, simuachi, kwa sababu kama mnipendi nyinyi, lakini mimi kaka yenu ananipenda. Nyie kama mnaniona mimi bibi, mwenzenu ananiona baby asubuhi hiyo. Kwa hiyo nyinyi, mimi siwezi akaja Asifiwe nikamwambia toka, siwezi. Kwanza kaniachanisha na mume wangu. Kaniachanisha na mume wangu kwa sababu alinikuta na mume wangu. Kwa hiyo mimi Asifiwe siwezi kumwacha. Wajumbe walimshauri sana. Akasema siwezi kumwacha, nipo tayari kwa lolote Asifiwe litakalomkuta. Sisi tukasema asubuhi ile, kama wewe huwezi kumwacha Asifiwe, sisi kama ndugu tunasema kwamba Asifiwe akifa, Asifiwe afe nyumbani, afe njiani, afe kwako, wewe utawajibika, kwa sababu tushakwambia mwache ndugu yetu tukahangaike naye, wewe unasema umuache. Akasema mimi hata Asifiwe afe wapi, mimi niko tayari kwa lolote, hata kufungwa. Asubuhi anatamka kauli hizo mbele yetu sisi, na ndio maana tukachukua sila tukaamua tuwaite ili mje msikie kauli zake zile za kishujaa. Umeona? Mjumbe akamwambia, maana yeye anasema siku ya msiba alivyomchukua alikuja Asifiwe mwenyewe, nikamkuta kalala mlangoni, nikamuita Asifiwe, Asifiwe.
Kalala mlangoni kwangu. Asifiwe akagoma kuitika, yani kazima. Nikaona aibu nikambuluzia ndani. Mjumbe akamuuliza, vile ulivyomburuzia ndani, yule angekufa pale unafanyaje? Mimi akifa sinaenda kwao, naenda kutoa taarifa. Akaulizwa kirahisi rahisi tu, naenda kwao kutoa taarifa. Nikamwambia mimi nikamjibu nikamwambiaje, yani wewe utakuja kwetu kutoa taarifa, lakini sisi tutakutafuna wewe, na au Asifiwe utajua utamla nyama utamfanyeje, sisi hatuwezi kukuelewa. Anasema niko tayari hata kufungwa, niko tayari kwa lolote lile, hata polisi nitaenda kukaa kwa ajili ya Asifiwe. Yani nampenda sana, ana anachonisaidia, anipi hela mwenyewe najihangaikia, ila Asifiwe nampenda sana, siwezi kumwacha.
Asifiwe yeye kama yeye anasemaje kuhusu kuachana na huyo mama?
Asifiwe yeye kama pale alivyoulizwa, kwa huku akiulizwa anacheka tu na ajibu chochote akiulizwa nyumbani, lakini kwa pale leo alivyoulizwa anaonekana kama yule mtu ambaye amepampiwa na yule mwanamke. Kwa hiyo alivyoulizwa alionyesha kama kutaka kuwa yeye Beneti upande yuko wa mwanamke, na ndio maana sisi tukapaniki. Baada ya kupaniki, Asifiwe akafanya nini? Akaondoka.
Kwa hiyo ni kwamba lengo lenu mpaka sasa hivi mlilopanga halijatimia.
Lengo letu mpaka sasa hivi tulilopanga halijatimia, ila litatimia. Yaani anataka atamwacha, atake atamwacha. Japo yeye anasema hivi, kaka naye miaka 16. Katika ile miaka 16 sisi tulikuwepo wapi? Na sio kwamba tulikuwepo wapi, tulikuwepo tupo, tulikuwa tunamuonea huruma, lakini tunajua labda kesho atabadilika, kesho atabadilika, kesho. Kadri ya siku tunavyozidi kwenda tunamwona Asifiwe alozaliwa mwaka 90 anafanana na yule alozaliwa mwaka 70. Kwa hiyo hali hii kwa sasa hivi kama yeye kweli anataka kuishi, anaishi na Asifiwe kwa sasa hivi, Asifiwe ni wa moto. Yaani tutapambana naye mpaka kaka yetu atamuacha, na lazima atamuacha tu.
Mtazamaji, hii ni Mtaani Leo. Familia wanamtaka ndugu yao na mimi niko nayo hapa, niko pamoja na familia nzima wakitoa ya moyoni kwa nini wanamtaka ndugu yao. Wako wengi na familia ina umoja sana hii. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Si jambo. Asifiwe ni nani yako?
Asifiwe ni kakaangu, ni mtoto wa mamangu mdogo.
Ni nini ambacho kimetokea mpaka hizo vurugu zinatokea, mnasema kwamba mnamtaka ndugu yenu, ni nini haswa?
Kwa kweli kilichotokea, hatufurahishwi na maisha ya kaka yetu, hatufurahishwi kabisa na maisha ya ndugu yetu, kwa sababu Asifiwe tunayemfahamu hakuwa hivi hata siku moja. Tunashindwa kuelewa ni nini ambacho kimembadilisha Asifiwe mpaka amekuwa hivi. Asifiwe alikuwa ni kijana mwenye upendo, kijana ni mchapakazi, anapenda kazi yake. Asifiwe ni dereva mzuri, ni makenika mzuri, sio kwamba mtu ambaye gari ikiharibika mpaka aende akatafute fundi huko. Ni miaka mingi kaanza kazi ya magari, bado ni kijana mdogo. Lakini Asifiwe alikuwa hanywi pombe. Kaja kubadilika Asifiwe ni ghafla tu. Asifiwe alikuwa na mke wake ambaye mwenye lika naye, na huyo mke wake amezaa naye watoto wawili. Na kabla ya huyo mke wake Asifiwe alipata mtoto mwingine kwa mwanamke mwingine ambaye ni mlemavu, mtoto wa kike ni mlemavu, yuko hapa na mamake ndo anahangaika naye pamoja na dadake yule marehemu na dadake mwingine yuko hapo eh. Lakini hawa watoto waliokuwepo hapa wa kiume wanasoma, huyu mwingine yuko la 7 na huyu mwingine yuko darasa la 4. Lakini Asifiwe hajali katika hayo, amebadilika na kunywa pombe, anakunywa pombe, yani mpaka zile pombe ambazo hajawahi kuzinywa, hatuelewi amejifunzia wapi hizo pombe. Asifiwe anavuta bangi, Asifiwe anavuta sigara, Asifiwe anabuya ugoro, ule ugoro anajaza mdomoni, wanatema tema hivi, Asifiwe anabuya. Yani tunashindwa kuelewa, si akili yake ya kawaida kwa Asifiwe yule. Asifiwe sasa hivi kafika hata kazi haitaki. Akipata gari siku mbili amelewa. Haya, mwenye gari bado atamwachia gari? Gari anachukua, atapewa dereva mwingine. Asifiwe atatoka hapa, yani anapendwa na madereva, anapendwa na mabosi wenye magari yao, malori haya. Asifiwe lakini anashindwa kubadilika. Mama, nini tatizo la Asifiwe? Asifiwe tunampenda. Asifiwe kuna gari nataka nikamkabidhi. Tatizo nini Asifiwe? Lakini Lakini sisi wote tunashindwa kuelewa ni nini kinachomsumbua Asifiwe. Lakini tumekuja kugundua kinachomsumbua Asifiwe ni mama mmoja hivi. Yaani yule mama nadhani rika yake anaendana na mimi au ananizidi kidogo, kwa sababu yule mama ni wa nasikia 69 mpaka 70 yule mama. Sasa mama kama yule kwa Asifiwe huyu wa 90. Sasa hapo nashindwa kabisa kuelewa ni kipi hasa kinachomfanya Asifiwe mpaka mng'ang'anie yule mama. Haya, ilifikia kipindi wakagombana kule huko mwanamke alikokuwa anakaa naye kwenye nyumba ya Asifiwe, alihamia kabisa na vitu vyake. Yule mama na watoto kaozesha wakubwa, ambao wale watoto labda ndio tungesema kwamba Asifiwe angeweza kuwaoa, lakini yule mama ameenda kahamia ndani kwa Asifiwe. Ikatokea ugomvi kule, Asifiwe akaja, mimi simtaki tena yule mwanamke. Unaona eh? Umri wake ni mtu mzima, hata mama mkwe wake mamake Asifiwe na yeye, yani yeye mkubwa kwa mamake Asifiwe. Sasa haya ni maisha kweli? Huyo ni kijana kweli eh? Kwa hiyo tunachoshindwa kumuelewa yule mama ni kwa nini anamng'ang'ania Asifiwe mpaka leo, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa eh? Haya, tunamwambia achana na Asifiwe, ndo kama hivyo anajibu anavyoona yeye inafaa, hataki. Asubuhi kasema lingine, saizi usiku tena anakuja anaongea vitu vingine, tunashindwa kumuelewa. Sasa sisi tusimamie wapi? Hata nyinyi wenyewe waandishi mnavyomuona yule mama, mlivyofika tu mkamwangalia tu sura yake na jinsi alivyo, na mwanamume bahati nzuri Mungu mwema kafika na mmemuona. Sasa sura ya yule mwanamume na yule mama kweli ni vitu ambavyo vinaendana? Hata jamii inayoona kweli ni vitu ambavyo vinaendana? Kwa lugha nyingine, kama ni mtoto anasema kwamba anambemenda mtoto wa mwanamke mwenzie kabisa kabisa, anambemenda mtoto wa mwanamke mwenzie. Sisi tunaumia katika hilo tu. Sisi tunaloumia nalo ni hilo. Kaka yetu tunataka abadilike, abadilike, amrudie mkewe basi, amrudie mkewe, alee watoto wake basi, na alee familia yake. Hilo tu ndo linalotuumiza haswa sisi. Sisi linatuumiza hilo.
Huyu ni dada wa Asifiwe, ni dada yake mwingine pia. Sasa yeye pia atuambie ni nini haswa chanzo cha ile vurugu ambayo imetokea pale, ni imesababishwa na kitu gani, na wao kama familia wameamua nini.
Yani acha tu. Chanzo cha ile vurugu, sisi jana tulienda mpaka kule. Kwanza sisi tuliongea na kaka yetu. Yaani chanzo cha ile vurugu kubwa ni kaka yetu, hali yake aliyokuwa nayo. Umeona eh? Yule ni mwanamke wake, na kama unavyojua kisheria mwanaume mtoto mwisho miaka 17, akifikisha miaka 18 mtu mzima. Yule hatuwezi si kumpangia mwanamke wa kuoa au wa kuishi naye. Isipokuwa mpaka tunafikia hatua ile kumpangia mtu wa kuwa naye au kuishi naye kulingana na yule mwanamke hana ushirikiano na ndugu wa mwanaume. Na mwanaume hali yake ni mbaya, na toka amekuwa naye yeye ndo ana hali ile. Mwanaume anakunywa pombe, unavomuona pale kaka yetu, mambo mengine tukiongea huko kwenye media ni sawa sana kuzalilishaji, hatuwezi kumdhalilisha ndugu yetu. Lakini napofikia mwanaume anakunywa pombe kiasi ambacho sisi tunaingia aibu. Unajua kuna ile pombe mpaka aibu eh? Ndo sisi tunachopitia, familia nzima tunateseka tunavomuona kaka yetu yuko vile. Aliyakuwa kwamba watu wengi wanakufa sasa hivi wamekunywa pombe tu wamekufa. Pombe anakunywa mchanganyiko, amemfundisha kula ugoro, vitu vya Kimasai, eh? Watalii wanakuja kuvitalii, kweli ndio vya kufanya kaka yetu. Yuko serious yule mwanamke. Alafu sasa yule sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Ana akili timamu. Tulitegemea pamoja na utu uzima wake angekuwa na busara, angekuwa anamuelimisha mtoto kwamba wewe ni mtoto usifanye hivi, umri bado, mapafu hajakomaa. Umeelewa? Kwa hiyo katika lile pale, yani sisi tunachoumia ni kwamba anaweza asimfanye chochote au vipi, lakini hali aliyokuwa nayo anaweza akaathiri vitu ambavyo viko ndani ya mwili wake. Umenielewa? Pili, yule alishakuwa anaishi na kaka yetu. Alitoka huko kwanza, sisi kaka yetu kwanza mahusiano na yule. Kaanza naye kaka yetu akiwa na mke, yuko smart, msafi, anafanya kazi, dereva mkubwa, anategemewa na watoto. Ana watoto watatu anamtegemea na anaihudumia familia yake na mama yake pamoja.
Umenielewa? Lakini
Samahani. Chanzo cha kaka yenu kuachana na huyo mwanamke, kwanza alikuwa yule mke wake wa kwanza alikuwa kafunga naye ndoa?
yule mke wake wa kwanza alikuwa hajafunga naye ndoa, lakini tulishapeleka mahari, tulishapeleka kila kitu, bado tu yale mambo ya process za nini? Za ndoa.
Chanzo cha ugomvi wa mke wa kwanza mpaka kuwa na huyu mwanamke wa sasa hivi nini?
Chanzo kikubwa ni huyo mwanamke. Sawa eh? Issue kubwa ilikuwepo hivi. Mama T au Veronica, wifi yetu kipenzi la Hazizi nyonga mkalia figo zetu. Sawa eh? Ambaye tunaweza tukamuelewa. Hata saizi uko na yeye anahangaika na sisi kwamba hapendi mwanaume wake au mzazi mwenzie anavyokunywa pombe vile. Umeelewa? Ilikuwaje? Wale walikuwa na maisha yao. Wamepambana, wametafuta mpaka wamejenga. Wakahamia huko walikojenga. Kaka yetu tena kazi, unajua tena ukipata tu hela, mke wangu kanunue tu kuku. Bibi yule alikuwa anauza tu kuku pale. Umeelewa eh? Anauza mboga mboga vyake na nini. Wifi yetu sasa akaenda kununua tu kuku tule, kumbe bibi yule leo inamtoka. Umeelewa eh? Tukuku leo inamtoka. Mwisho wa siku kaona haki ya kuingilia hapa kwa Asifiwe kutongozana tu. Bibi yule ndo kamtongoza kaka yetu. Upo? Kumtongoza wamekubaliana, alikokubaliana hatujui. Wameanza mahusiano. Sawa, mtu hawezi kumchagulia mapenzi. Lakini mapenzi walivyoyaanzisha imepelekea vurugu mpaka ndani ya nyumba, umeelewa? Ugomvi mpaka imefikia hatua sasa, na ugomvi mkubwa uliomuondoa sisi wifi yetu alivyoanza naye yule mapenzi, kaka yetu sasa nahisi ile twende ukanunulie bia mbili, twende ukanunulie wanzuki, maana yule anakunywa wanzuki mataputapu yote yule mwanamke anakunywa. Si unanielewa? Ikafikia hatua hiyo kwamba wale wanakesha kilabuni, yeye mnunuaji atashindwa kunywa. Ndo hapo pombe zikaanzia. Kwa hiyo ile hali ya pombe akawa anakunywa mpaka ajitambui mwanamke yule, na ugomvi wa kutwa na kucha kutwa, na akijua kwamba na mwanamke mwingine. Kwa hiyo wifi yetu si akashindwa kufanyaje? Kuvumilia, ikabidi aepushe kwanza ile shari, maana kufa karibu. Sasa ngoja nirudi nyumbani, ndo sababu ya wifi wetu kurudi kwao. Sijui unanielewa? Ndo chanzo cha kutengana kati ya wifi na kaka yetu.
Nachotaka kujua Asifiwe yuko na muda gani kwenye mahusiano na yule wifi yenu wa sasa hivi? Je, na nyinyi kwa nini sasa hivi ndo mnasema kwamba mnamtaka huyo ndugu yenu arudi nyumbani?
Yaani yule kwa mahusiano na kaka yetu anayo mahusiano ni muda. Sawa eh? Ila kwa haraka haraka tusingeweza kukurupuka kuvunja mahusiano ya mtu. Sijui unanielewa? Kwa sababu hatukutegemea kama yeye atakosa kufanya ushirikiano wa kufanyaje? Wa kumtibia au kumuelimisha. Umeelewa? Tulitegemea hatakuwa katika lile. Hata kama alikuwa anakunywa pombe, ameanza taratibu. Umeelewa? Kaanza taratibu. Sasa hatua aliyofikia saa hizi ni kifo. Umeelewa? Hatua aliyofikia saa hizi ni kifo, na si kwamba tunamkataza vile. Kwa nini? Tunamkataza kwa sababu anaonekana hana mapenzi mazuri na nani? Na ndugu yetu. Mi mtoto wa kike, kama mi mwanamke ninavyompenda mwanaume, kama anakunywa pombe kufikia hatua ile, siwezi kuishi naye. Yani siwezi kuishi na mwanaume ana pombe hatua ile. Na kama basi nampenda, lazima nihangaike ili kwenye ile hatua asifanyaje? Asifikie, atoke alipokuwepo. Lakini yule analizika, yani ashtuki. Umeelewa? Yeye ni alale mtaloni, ni alale nje, alale barazani, ajali. Mapenzi yako hivyo? Hayo sio mapenzi. Yule bibi mtu mzima lakini akili hamna. Umeelewa? Inafikia hatua sasa mpaka leo imefikia tumegombana hivi. Ni swala hili moja. Kweli si ndugu yetu tushakaa chini tukaongea naye. Si ndugu yetu tukikaa naye chini tukiongea naye. Hata hiyo kuna story hapa imeongeleka kwamba kwa mjomba alivyofariki tulimuita kaka yetu ndani tukaongea naye. Sijui unanielewa. Tulivyoongea naye kaka yetu tulimuuliza sababu ni nini? Umeelewa? Shida nini mpaka unakunywa pombe? Akasema mimi sielewi ndugu zangu, nahitaji msaada mimi mwenyewe, mpaka nalia natamani kutibiwa. Hii hali siipendi, ni kuna kitu tu nashangaa kinanituma. Haswa nikiwa kule juu kwa yule bibi, kwa mshangazi, maana mwenyewe tu mwanaume mwenyewe anamuita mshangazi. Mshangazi mwenye mboga chane tano. Hana hela hata ya chane tano kununua mboga za kujaza pale kwenye kilinge chake hana. Sijui unanielewa, anaitwa mshangazi. Kwa hiyo mimi nahitaji msaada wenu. Tukamuuliza sababu ya wewe kutengana na mke wako, yule mama T. Ni nini? Anasema kiukweli mwanamke wangu hana makosa, makosa ninayo mimi ya pombe. Na kunywa pombe mpaka napitiliza. Mimi nikitibiwa tu tatizo langu la pombe, mimi nakaa na mke wangu kwa sababu nampenda. Achana na hayo yote. Tupo tu hapa msibani. Baada ya kutafutwa hiyo siku ya tatu sijui alivyorudi. Tumekaa kama siku mbili akawa yuko sawa, ndo tunamuuliza, kwani wewe una shida gani? Alikuja hapa mwanamke akasema jamani naombeni mnisaidie nipone nioe.
Nimuoe mke wangu, mama watoto wake. Ina maana kule anaenda bila amri yake na mwenyewe ana akili. Sijui unanielewa? Sio kwamba akili inafika hatua sasa sisi leo tumeenda kule sio kwa ugomvi. Yeye ndo kayataka yale. Kudundwa, tumemshughulikia ila kayaomba. Sababu tumemdunda
Kwa hiyo mmempiga. Kwa nini mmempiga?
vizuri. Yule tumefika pale na mjumbe yupo. Bwana dada samahani, tumekuja hapa ndugu yetu, tunakuomba ushirikiano. Umenielewa? Mapenzi hayazuiliwi. Mtu mzima Asifiwe, si alimuona kwamba yule mtu mzima, kwa sababu kuna upande wetu wa pili hapa dini ya Kiislamu inaruhusu. Umeelewa? Au dini zote tu tuseme mapenzi hayachagui. Inaruhusu mtu yote kuolewa na mwanamume yoyote mradi amekamilika. Umeelewa? Hayachagui. Lakini tumeenda pale si kumuomba kwamba tunaomba ushirikiano wako. Usi anatumia mafuta, yani hapa tunampeleka kwa kuhani, kwenye maombi. Umeona? Kwa hiyo anatumia vifaa vya kiroho. Vifaa vya kiroho anavyotumia hii fanani na dhinaa. Umeelewa? Kwa hiyo kama nadhini tunakuomba kwa muda utuachie. Tena mimi nimesema kabisa tuachie hata miezi 6 tu. Tuhangaike naye, akishakaa sawa, kama bado mnapendana au mna mapenzi, endeleeni na mapenzi yenu, hakuna atakayewafuatilia. Mapenzi hakatazwi mtu. Umeelewa? Lakini sisi tunaumia na hali hii, tunakuja kumpoteza ndugu yetu. Haiwezekani. Nampenda sana babake mzazi yule. Amemzaa yeye, anamng'ang'ania mtu mzee ng'ang'ang'a kamzaa yeye. Tunamwambia kistaarabu anatuletea nyodo. Nyi mataila kweli. Yaani nyie sijui vipi kweli. Yaani ndio maana tumemkata makofi. Si unanielewa? Makofi amemkuta kulingana na nyodo zake. Watu wote watu wazima anamshauri yeye kwa sababu gani asimwache mtoto wa mwenzie? Mama watu analia usiku na mchana. Haisitoshe yeye kashafukuzwa na kaka yetu nyumbani kwake. Kama anapendwa kweli. Tulimtibia si kaka yetu akakaa sawa, alienda kumtimua kule Valangati. Toka nyumbani kwangu alikuwa anapendwa kihaki, asingemtimua. Umeelewa? Kaenda kuongeza mizizi. Sasa yule mwanamke kiufupi tu anaonekana mshirikina. Si unanielewa? Kiufupi ushirikina.
Baada ya hayo yote kutokea, nyinyi kama familia maamuzi yenu ni nini? Kwa sababu mwafaka hamjafikia. Je, mpaka sasa hivi sasa maamuzi yenu nyinyi ni nini ili kumuokoa ndugu yenu kama mnavyosema atoke katika hayo matatizo ambayo yapo?
Si kama familia mwafaka yetu, ndio maana tumefika pale. Tulipofika yule mlengo akaitwa ambaye kaka yetu, na naamini sisi tunamjua ndugu yetu. Naamini pale ameambiwa busara na wajumbe na nani. Ameelewa yule kaka yetu na hapa atarudi. Umeelewa? Kwama akirudi hapa tutaendelea na tiba naye. Najua yule pale ile Valangati ndo limemtoa. Lakini akirudi hapa najua yule hana purukushani nyingi, atatuomba radhi wote hapa na tutamtibia. Na kama yule atamng'ang'ania kwa mizizizizi yake, sijui unanielewa, niweke tu hapo sisitizo, mizizi yake, majani, manunganunga, akiendelea kuyafusha, ndugu yetu akaendelea kwenda kule, sijui unanielewa. Kipindi hicho akiendelea kunywa pombe, maana sio akienda kule akiwa mzima akarudi mzima, sio la tuto ulijiuliza, kwa sababu akiwa mzima atakuwa anajitambua. Akiendelea kunywa pombe na akawa anaenda kule, basi litakalo mkuta hilo ndio itakuwa kubwa kuliko. Yaani yajayo yanafurahisha.
Nataka uniambie sababu ambayo ilimfanya Asifiwe aondoke kwenye kikao ilikuwa ni nini?
Vizuri. Sababu ilikuwepo yule mwanamke alianzisha vurugu. Kwa sababu alishaelekezwa, akaewa ameelewa. Sema mimi nimeelewa. Maana yangu kwamba urudi nyumbani sawa. Urudi nyumbani sawa, akaitikia kila kitu. Sawa. Lakini likatokea Valangati yule mwanamke akaa kama saa anazuia. Umeelewa? Kwa nini arudi nyumbani? Umeelewa? Mimi kwanza nimemtongoza kaka yenu, namfuata, sijui ni unajua ile? Ehe, yani akaanzisha tu paniki za hapa na pale. Kwa hiyo ikatokea vurugu pale ya maneno, yani ya kupishana kauli, ikatokea Asifiwe akanyanyuka. Sasa mimi sitaki tugombane, nimekuja tu kusikiliza kikao, kwa nini tunagombana? Wakaamua kuondoka.
Ndo akawaacha nyinyi mkaendelea kugombana na wifi yenu. Mtazamaji wa Zamaradi TV, wanasema kwamba damu nzito kuliko maji. Kwa hili lilotokea, je, lingetokea kwako wewe ungefanya nini?